Funga. Sasa wakwako vipi? Sasa anawaambia sio lazima wafunge kwa sababu bwana harusi yu kati yao. Haina maana kwamba anapinga umuhimu na swala la kufunga. Funga ni jambo jema sana, kujinyima na kuutiisha mwili zaidi, inatuweka karibu na Mungu na kujaribu kutafuta mapenzi yake, ndio na tafakari katika maisha. Alichomaanisha hapa ni kwamba taratibu zile za zamani, maisha ya zamani yapo na yatakuwepo, lakini kwa ujio wa Yesu, akiwepo yeye, lazima mambo yabadilike, mtizamo wa kuangalia mambo uwe mpya, na vile vile Yesu yule ambaye amempokea Yesu, basi lazima aishi kwa namna nyingine ambayo ni tofauti, maana Bwana yeye ndiye anayemfundisha na yuko kati yao. Nadhani ndilo analotuambia hata sisi kwamba tumempokea Yesu na tusema ni wafuasi, ndio maana tupo hapa leo. Kwa hiyo pengine swali ni je, huyo Yesu ameleta nini katika maisha yangu? Kumpokea kwake kwangu kunabadilisha nini? Naendelea na maisha yale ya zamani kabla ya Yesu au maisha mapya ambayo yanatokana na kila alichokileta? Neema, mafundisho ya neno lake kulitafakari ndilo linaloniongoza au naongozwa tu na mambo mengine? Mwingine mguu hapa mmoja, mambo ya kienyeji kienyeji, labda atakwenda kwa waganga na mwingine kanisani. Basi tumshukuru Mungu na tumuombe atujalie hata sisi tuweze kuishi kile ambacho Yesu ametuletea, kile ambacho Yesu anatufundisha na kutuelekeza. Tumsifu Yesu Kristo.